Now, President Uhuru Kenyatta and his deputy, William Ruto, were today forced to cancel their campaigns in Narok due to bad weather. The president and his team thereafter proceeded to Kitengela, where they maintained that elections will take place, accusing NASA of having double standards.
After hours of waiting for the skies to clear so as to attend a scheduled campaign meeting in Narok County, President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto decided to cancel the Narok tour, heading to the neighboring Maa community county of Kajiado. Jubilee Supremo sticking to their guns that the elections will take place on Thursday.
Kenya is not about an individual. Kenya is about 45 million of us who must move forward. Kenya is not about satisfying the ego of one man. Kenya is not about satisfying the dream of one man. Kama ndoto yako imeishia, we poa.
Mko tayari kupiga kura? Na mtapiga kura kwa hiari yenu, sio? Si kwa hiari yenu? Sasa tunawaambia wale tunashindana na wao, kama hawana haja na uchaguzi, hiyo ni haki yao ya kikatiba, wawachane na sisi. Tuko na haja na uchaguzi, tufanye uchaguzi, tuchague wale tuna haja na wao.
The president and his team accusing Raila Odinga of double standards, arguing that the same Supreme Court that nullified their win is the same that ordered for fresh elections before 1st of November.
Mwenzetu ambaye alisherehekea ya kwamba uchaguzi wetu ulipinduliwa na court, kutoka siku hiyo sisi tukiwa tumerudi kwa wananchi kuwaomba kwa heshima watupatie kura yao, mwenzetu amekuwa akilia kila siku, sijui IEBC ibadilishwe, sijui Chiluba aende nyumbani, sijui nini ifanyike, sijui Safaricom ilimuibia kura. Na sisi tunamwambia jameni, Safaricom haikupiga kura, wananchi ndio walipiga kura jameni.
The president, who made several roadside stops after landing in Kajiado, dismissed Raila's calls to postpone the 26th fresh election, saying it will hurt the country's economy.
Wale ambao tunajaribu kuleta taifa letu la Kenya watusaidie kwa kujenga miradi tofauti tofauti, ndio vijana wetu wapate kazi, wanatoroka. Watalii ambao wanatusaidia wanasema hatuelewi ni nini inaendelea Kenya. Jameni, how long can we wait?
That is the language of terrorists. Kusema ya kwamba kama wewe hukubaliani na mtu eti unapanga riot, maisha ya wananchi inapotea, mali ya wananchi inaharibika, ati unapanga vita kwa watu wa IEBC ili uchaguzi usifanyike. Hiyo ni watu ambao hawaamini demokrasia.
The duo dismissed any political dialogue between Jubilee and NASA.
Wenye kuamua uongozi wa Kenya ni wananchi wa taifa letu la Kenya, na wananchi wako tayari kuamua tarehe 26.
Hata wale walishindwa wote tuko pamoja, wabunge wote, hata wale walishindwa tuko pamoja.
Tunaamini kura ziwe mara mbili kuliko vile ilikuwa mwezi wa 8.
Tarehe 26 tumpigie Uhuru Kenyatta kura.
On Sunday, the president will preside over the national prayer rally at Afraha Stadium in Nakuru County. Jeff Kirui, KTN News.